Kuhusu wanasayansi wetu, yako mambo mengi wanafanya katika kuongeza utambuzi wa magonjwa yakiwemo yabishi, rheumatic disorders kwa Kiingereza wanaita hivyo, magonjwa ya seli mundu, hemofilia, mgongo wazi na mengine mengi ambayo yamewasilishwa na Profesa Manji hapa ambaye ni mbobezi kwenye hili eneo, na yamesemwa mengine na Profesa Abel Makubi ambaye ni mganga mkuu wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukiri kwamba huduma hizi zimeendelea kuimarishwa katika nchi yetu na sasa watoto wengi wenye matatizo haya wanaendelea kutambuliwa na kupata matibabu ukilinganisha na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Hivyo naomba kutambua mchango wa maprofesa wetu na wanasayansi wetu na watumishi wetu wa afya wote kokote waliko. Hongereni sana. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2020 katika eneo hili tumekuwa na mafanikio kadhaa katika kuimarisha huduma za magonjwa haya adimu. Nitataja tu baadhi ya maeneo ambayo tumefanikiwa, ikiwemo na kuanzishwa kwa mradi na kliniki maalum ya ugonjwa wa damu wa hemofilia katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambao utaongeza kasi ya utambuzi na mafunzo maalum kwa watoa huduma wetu. Vile vile tumeimarisha huduma za seli mundu kwa kuongeza idadi ya kliniki zinazotoa huduma hapa nchini. Pia tumeimarisha kwa huduma kwa watoto wenye usonji, hususani huduma utengemao katika Hospitali ya Muhimbili, pamoja na huduma za upasuaji wa mgongo wazi zinazofanywa na Taasisi ya Mifupa ya Muhimbili MOI. Pia utolewaji wa elimu ya afya kuhusu lishe bora na matumizi ya folic acid umeendelea kuimarishwa. Wizara pia inakamilisha mpango mkakati wa huduma shufaa na utengemao utakaoongeza kasi na ubora wa huduma shufaa na utengemao nchini. Vile vile sio mwisho kwa umuhimu, lakini wizara kama alivyosema mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi, tayari tunapitia mpango mkakati wa sekta ya afya na mkakati wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ambapo magonjwa haya adimu yamewekewa malengo ya kipaumbele. Hivyo huu ndio mwelekeo wa sekta ya afya kwa ufupi, kuhakikisha kwamba pia hata kwenye sera hii tunaoifanyia mapitio sasa hivi tuwe na wadau waliobobea kwenye maeneo haya, tuwe na wazazi ambao wamepata uzoefu wa kuwahudumia watoto hawa, tupate mawazo yao yote tuyaingize huko, ili sera yetu basi iwe na sura inayotambua mapambano yanayotakiwa kufanywa kwenye eneo hili. Wizara nyingi za kwetu nchini ili swala ni mtambuka, hivyo tutawashirikisha ili kuhakikisha kwamba tunapata uendelevu uliokamilika katika kurudisha nyuma na kuzuia kabisa kasi ya athari za magonjwa haya kujitokeza kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kweli kwamba wagonjwa wa magonjwa adimu hupata changamoto mbalimbali za huduma. Ninaahidi kuwa wizara yangu inayoisimamia hii ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto itaendelea kwa kasi kubwa kushirikiana na wadau wote kutengeneza mpango kazi wa namna ya kuongeza kasi ya kuimarisha huduma za magonjwa adimu nchini ili kuleta usawa na usawia kati ya makundi haya yanayoathirika na magonjwa haya, yajisikie na yenyewe ni sehemu halali kabisa ya jamii na wanayopambana nayo kwamba yanatuhusu wote, wasijisikie wanyonge popote pale. Pia wizara yangu itaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu kama walivyowasilisha hapa katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma hizi.